Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Imetajwa kuwa ni laana kwa watoto. Uchezaji kamari kwenye mitandao ya internet yatishia mustakabali wa watoto nchini Kenya. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa asema dunia haijapiga hatua muhimu katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Madaktari kutoka duniani kote wanakutana kujadili swala ambalo linaonekana ni mwiko katika jamii kadhaa.
Na michezoni, shamra shamra za ushindi zaendelea huku mashabiki wa Man City wakifurahia kutetea kombe la ligi kuu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Uchezaji kamari kwenye kubashiri matokeo ya michezo kupitia tovuti mbalimbali ni biashara inayoingiza mabilioni ya dola kila mwaka. Hali hii inashawishiwa na kasi ya mtandao wa internet, simu za bei rahisi na shauku ya ligi kuu ya England. Lakini inahofiwa kwamba watoto ndio wamenaswa katika wimbi la kucheza kamari na kuwa na madeni na umasikini. Nchini Kenya, waziri mmoja ameitaja kuwa ni laana kwa watoto. Waziri Khamsin anatueleza zaidi.
Ni siku ya mechi katika ligi kuu ya Kenya, na angali unamuona hapo Harry Kane akitoa tangazo la biashara la kampuni ya kamari. Timu ya AFC Leopards inadhaminiwa na kampuni hiyo pia. Kwa kweli ligi nzima ni biashara kubwa hapa, hasa kucheza kamari kwa ligi ya Premier ya England, na sio watu wazima tu, bali watoto ndio wanazidi kuongezeka. Kutana na Francis, ana umri wa miaka 15 tu na anacheza kamari kila siku.
Tunapoanza kucheza kamari, hatuhisi kama tunataka kuacha.
Yeye na marafiki zake wana hamu ya kuwa matajiri. Baadhi yao hata hutumia karo au ada za kulipia shule,
Wakipoteza pesa ndio wanakuwa hawana karo ya shule.
hivyo hawawezi kwenda shule. Na matangazo ya biashara yako kila mahali.
Whether you're playing or watching, there's something for everyone at Betty.
Hakuna kosa hapo, ila tu hapa suala la umri halitiliwi maanani. Kichwa hiki cha habari kinaonyesha wazi kuwa serikali inaona kwamba biashara yote hii ni laana kwa vijana. Soka la England na makampuni makubwa ya kamari inachochea biashara hii barani Afrika.
Wanapata faida, wanapata pesa, pengine 30% ni kutoka kwa watoto.
Jennifer Kaberi ni mwanasaikolojia ya watoto ambaye anaona watoto wanasukumwa zaidi katika lindi la umaskini.
Wanamezwa na mnyama huyu aliyekuja na watu hawafahamu kuwa ni mnyama.
Lakini sio kampuni za Kenya pekee zinazotumia ligi ya Premier ya England ili kutangaza biashara zao. Tumegundua pia kwamba kampuni za kamari za Uingereza zinajaribu kuingia katika soko la Afrika na watoto wanacheza kamari zao pia. Upande mwingine wa Afrika, takriban maili 3,000, mji wa Abidjan nchini Ivory Coast. Hapa tunakutana na Eric. Alikuwa na umri wa miaka 15 tu alipoanza kucheza kamari kwa kuwatumia watu wazima kucheza kwa niaba yake katika kampuni ya Uingereza ya Bet365.
Lorsque je joue, normalement, le jeu même, lorsqu'on joue, c'est pour gagner, mais pour gagner aussi, c'est difficile.
Nikicheza huwa nataka nishinde, lakini ni vigumu kushinda. Mara nyingine huwa vigumu.
De gagner parfois, ou bien si on veut dire plusieurs, plusieurs fois, je perds souvent.
Mara nyingi napoteza.
Hata katika mkahawa wa internet umepewa jina la kampuni hii, na hapa kuna watoto wengi pia. Ni taswira inayojirudia kila mahali katika mji huu, watoto wanacheza kamari hadharani. Na tulipozuru Ivory Coast tuligundua mtandao maarufu ni Bet365.
You just gotta take the money and run.
Hii ni moja ya kampuni ya kamari iliyo kubwa kabisa duniani. Inaarifiwa kwamba mkurugenzi mwandamizi Denise Coates ana thamani ya paundi za Uingereza sio chini ya bilioni 5. Akaunti zote za Bet365 bila kujali nchi lazima zihakiki umri wa mchezaji na hairuhusiwi kucheza kwa niaba ya mtu mwingine. Ikiwa mwenye akaunti atacheza kamari kwa niaba ya mtoto, basi atakuwa amekiuka kanuni na hatua madhubuti zitachukuliwa. Biashara ya kamari imestawi, lakini mara nyingi watoto ndio wanaumia. Hili ndio jambo linalotia doa mchezo huu mzuri. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbc.com/Swahili, taarifa kwa kina zaidi hiyo ya kamari. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa mashtaka nchini Sudan ametoa taarifa akitangaza kuwa rais wa zamani wa nchi hiyo Omar al-Bashir ameshtakiwa kwa kuwaua waandamanaji. Watu kadhaa walipigwa risasi na kuuawa na maafisa wa usalama wakati wa maandamano ya kupinga serikali yaliyoanza mwezi Disemba mwaka jana. Rais Bashir hajaonekana hadharani tangu kuondolewa kwake madarakani mwezi uliopita. Serikali ya Saudi Arabia imeshutumu kile ilichokitaja kuwa mashambulio ya hujuma baada ya meli mbili za mafuta kushambuliwa katika mlango wa bahari wa Hormuz, ambayo ni njia muhimu ya kusafirisha mafuta na gesi. Imedai shambulio hilo limeleta uharibifu mkubwa kwa meli hizo zilizokuwa zinapita karibu na bandari ya Fujairah iliyoko katikati ya Iran na Saudi Arabia. Polisi nchini Sri Lanka wameweka marufuku ya kutotoka nje usiku nchini kote, huku mashambulio dhidi ya misikiti na biashara zinazomilikiwa na Waislamu ikiendelea katika mkoa wa kaskazini magharibi. Kumekuwa na ongezeko la wasiwasi wa kutokea kwa vurugu tangu wapiganaji wa Kiislamu kuua zaidi ya watu 250 katika mfululizo wa mabomu yaliyoteguliwa kwenye makanisa na hoteli siku ya Jumapili ya Pasaka. Dunia bado haijapiga hatua za msingi katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na utashi wa kisiasa umepungua zaidi. Huo ndio ujumbe kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Akizungumza nchini New Zealand, ameelezea mabadiliko ya tabia nchi kama suala muhimu katika enzi zetu. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ilikuwa makaribisho murua kwa Antonio Guterres nchini New Zealand, lakini ujumbe wake ulikuwa mahsusi. Dunia inakabiliana na hali ya dharura katika suala la tabia za nchi. Kuna sababu nyingine pia imemleta hapa. Ziara yake ya siku 3 imesadifia na mkutano wa viongozi kwa nia ya kujumuika na Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani, takriban miezi miwili baada ya Waislamu 50 kuuawa katika shambulio kwenye msikiti miwili eneo la Christchurch. Atazuru pia visiwa katika eneo la Pacific, nchi zinazokabiliwa na kufutwa kwenye ramani ya dunia kutokana na kupanda kwa vina vya maji baharini.
They are really in the front line of the dramatic impacts of climate change.
Wako katika hatari ya kufikwa na athari ya mabadiliko ya tabia nchi.
We absolutely must be able to stop these dramatic trends, to reverse these dramatic trends.
Lazima tubadilishe mienendo haya. Hatuwezi kuruhusu athari za tabia nchi kuendelea.
We cannot allow for a runaway climate change.
Tunapaswa kulinda maisha ya watu wote na inabidi tulinde sayari yetu.
We need to protect the lives of our people and we need to protect our planet.
Akizungumza kuhusu mafuriko ya hivi majuzi nchini Msumbiji, alisema dunia inaathiriwa na mabadiliko ya tabia za nchi kwa kasi zaidi kuliko juhudi za kukabiliana nazo. Wakati makubaliano ya Paris yanalenga kupunguza nyuzi za joto kwa kiasi cha digrii 1.5, Antonio Guterres anasema wanasiasa hawatilii maanani suala hilo.
And the paradox is that as things are getting worse on the ground,
La kushangaza ni kuwa huku mambo yakiwa yanaharibika, utashi wa kisiasa haupo.
Hata hivyo, alipongeza New Zealand akisema nchi nyingine zote zinapaswa kufuata mfano wao na kuwasilisha mswada mapema wiki hii wenye lengo la kupunguza kiwango cha gesi za kaboni. Mabadiliko ya tabia za nchi sio kwa binadamu pekee, pia wanyama inawahusu. Kwa mfano, wanyama aina ya duma wanapata tabu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Inamaanisha theluji inapungua, kuwawezesha wao kuwinda asili. Hili linawapunguzia chakula na kutishia maisha yao. Halafu kuna ndovu barani Afrika wanahitaji kunywa lita 25 za maji kila siku. Kwa hivyo mabadiliko ya hali ya hewa yanamaanisha hawawezi kutembea maeneo ya mbali, hasa pale ambapo wanaweza kukosa maji.
countries are not still fully aware of the dramatic consequences of letting things go as they are going now.
Nchi bado hazijaelewa athari za kuacha mambo yaende bila mpango kama yanavyoendelea kwa sasa.
Kuendeleza harakati za kidiplomasia ni kutengeneza mazingira ya mkutano utakaofanyika katika Umoja wa Mataifa mwezi Septemba, kongamano linalotajwa kuwa fursa ya mwisho ya kutafutia ufumbuzi tatizo la mabadiliko ya tabia za nchi. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Michezo ya kamari mitandaoni barani Afrika ina mapato ya mabilioni ya pauni kila mwaka. Ongezeko hili linachangiwa na internet yenye kasi na bei nafuu ya simu za mkononi na kupagawa kwa umaarufu wa ligi ya England.
Dunia bado haijapiga hatua za msingi katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia utashi wa kisiasa umepungua zaidi. Huo ndio ujumbe kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akizungumza akiwa nchini New Zealand na kueleza kuwa mabadiliko ya tabia nchi ni swala muhimu katika enzi zetu. Madaktari wataalam wa swala la kukoma kwa hedhi, yani menopause, kutoka duniani kote wanakutana wiki hii mjini Berlin, Ujerumani, kuzungumzia juu ya maendeleo ya kisasa kabisa ambayo yanaweza kuimarisha afya ya wanawake wenye umri wa makamo. Lakini katika utamaduni wa jamii nyingine ni mwiko kuzungumzia swala la kukoma kwa hedhi. Wakati mwingine wanawake hawafahamu dalili zinazojitokeza na kwa hiyo huwa hawatafuti msaada wa kimatibabu. Nchini Bangladesh, madaktari wanne wanajaribu kubadilisha hayo. Skola Kisanga ana maelezo zaidi.
Wanawake hao wamo katika kazi maalum. Wamekuwa wakiendesha pikipiki Bangladesh, wakiwa na nia ya kufutilia mbali mwiko kuzungumzia kukoma kwa hedhi.
Kukoma kwa hedhi mahali kwingine hufikiriwa kama jambo lisilo la kawaida. Inashangaza, lakini ni kweli. Ndio maana tulifikiria inafaa waelewe mfumo wao wa uzazi, wafahamu kukoma kwa hedhi ni nini na sio jambo la kuogopa.
Maji safi na vyoo vya watu binafsi ni nadra katika sehemu fulani za nchi. Wasichana wengi mara kwa mara hutumia vitambaa badala ya taulo za hedhi. Vitambaa vikuukuu vinaweza kuambukiza magonjwa ikiwa havitafuliwa na kuhifadhiwa vizuri. Haya ni maelezo muhimu ya kuwawezesha wanawake na vile vile wasichana. Madaktari pia wanatoa mafunzo muhimu ya namna ya kujikinga. Baada ya kufanikiwa kwa shughuli hii muhimu, wanajiandaa kuzungumzia juu ya suala ambalo ni mwiko zaidi, kukoma kwa hedhi.
Menopause, it is just ignored.
Kukoma kwa hedhi ni jambo ambalo linapuuzwa. Wanawake waliofika umri wa kukoma kwa hedhi hawazungumzii swala hili, hawalijui, maanake halizungumziwi. Mabadiliko ya tabia, msisimko wa hisia na matatizo ya matibabu hufikiriwa kama tatizo la kuzeeka tu.
The medical problems they face.
Madaktari hapa wanaeleza asilimia 99 ya wanawake hawatamwona daktari kutokana na matatizo ya kukoma kwa hedhi, ingawa dalili zinaweza kutibiwa. Kwa baadhi, kukoma kwa hedhi ni faraja baada ya kupata watoto, lakini kwa baadhi ya jamii hizi zenye mfumo dume, haya yanaweza kuathiri maisha ya wanawake.
Wanawake wanapokuwa na umri wa juu, inaelekea wanaume hupendelea kuoa tena kwa sababu hana uwezo wa kuzaa tena. Wanawake hufikiriwa kuwa ni wazee mno wanapofikisha umri wa kukoma kwa hedhi. Miaka 40 hadi 50 sio wazee hivyo.
Wakiwa wamejihami kwa elimu thabiti kuhusiana na miili yao, inaaminika wasichana hao wataishi maisha ya afya na furaha, huku kazi hii maalum ya kuhimiza jamii kuzungumzia juu ya afya ya wanawake ikiendelea. Skola Kisanga, BBC.
Naam, tuzungumzie zaidi swala hili, tuungane na Dr. Maureen Owiti katika studio zetu za Nairobi. Yeye ni daktari bingwa wa afya ya uzazi. Karibu sana Dr. Maureen. Tumeona Bangladesh watu hawataki kuzungumzia kabisa kuhusu menopause. Ni kwa nini katika jamii yetu swala hili la kukoma kwa hedhi halizungumzwi waziwazi?
Asante sana kwenye swali lako. Ile tunasema ukiangalia jamii, hata tukisema maneno ya hedhi yenyewe ni kitu ambaye watu wataki kuzungumza naye. Sasa huwezi zungumza juu ya hali ya hedhi, utazungumza wakati mwanamke ako na hiyo shida. So ni vitu za wanawake zimekuwa ni vitu zinakuwa nyuma kwa jamii. So watu wanaona ni kitu ambaye ni sehemu za inalingana na vitu za sehemu za siri. So watu hawapendi kuchangia maneno kama haya.
Na kuto kuzungumzia hali hii, kwa hakika wanawake wengi wanapitia wakati mgumu, sio?
Ndio kabisa.
Kitu gani hasa kifanyike sasa watu waweze kuzungumza kwa uwazi kuhusiana na swala hili?
Kitu la kwanza ni mwenyewe haelewi nini inaendelea. Wakati ako kwa hali ya kwa sababu ni kitu ambaye hafanyiki siku moja, ni kitu inafanyika kwa wakati. Unashtukia ghafla, unasikia joto, unafikiri ni ugonjwa. Mara unasikia saa yote, unakerwa na watu, unakasirika haraka, huelewi nini inaendelea. So ndio unapata wanawake hawaelewi. Lakini ni mzuri kama tukielimisha wanawake kuwa Haya mabadiliko, wajue na mapema ndo watajielewa na pia familia itaelewa kama kuna hiyo mabadiliko inaendelea.
Utafiti unaonyesha kuna tofauti ya umri wa kukoma kwa hedhi kutoka nchi moja hadi nyingine. Kuna watu wengine mapema inakuja, watu wengine inachelewa. Kwa nini kunakuwa na tofauti?
Okay, inategemea, lakini nikisema tuseme hapa Kenya, sijafanya uchunguzi zaidi, lakini nimeona kama wale watu wako na watoto wengi kama hawa watu wa Somali, unapata wao wengi huwa wanapata hiyo kikomo cha hedhi wakiwa mchanga sana. Lakini watu wako na, tuseme kwengine, unapata watu wanaendelea, inakuja kuchelewa sana. Kawaida kikomo cha hedhi inakuja kama mwanamke ako na umri miaka 45 mpaka 55. Ikikuja mapema kuliko haya sana sana kama inakoma before 40 years ndio tunaita premature menopause.
Nashukuru sana Dr. Maureen Owiti ukiwa katika studio zetu za Nairobi. Ni bingwa wa afya ya uzazi huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameahidi kumaliza uovu katika chama chake cha ANC. Amesema haya wakati akiwahutubia wafuasi wake baada ya ANC kushinda uchaguzi, japokuwa ulikuwa ushindi mdogo zaidi ambao chama hicho umewahi kupata wa asilimia 57. Ramaphosa amekiri kupata malalamiko kutoka kwa wapiga kura kuhusu chama hicho ambacho kimekumbwa na shutuma za rushwa na kashfa nyingine. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Furaha iliyoletwa na ushindi wa uchaguzi na huenda pia ni ishara ya mwanzo mpya. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amewaahidi wanaounga mkono kuwa kazi halisi itaanza sasa.
Hizi ni nyakati za mabadiliko, ndugu zangu. Tutafanya mambo tofauti, kutakuwa na ufanisi. Tutahakikisha kuwa uchumi wetu unakuwa na tutafungua mipaka yetu kwa wawekezaji kutoka nchi za nje. Tutahakikisha kwamba tunawapa vijana nafasi za kazi na kujiendeleza.
Chama chake African National Congress ANC kilishinda uchaguzi mkuu uliofanyika juma lililopita, lakini haukuwa ushindi mkubwa kama ilivyokuwa hapo awali. ANC iliadhibiwa na wapiga kura kutokana na changamoto zilizobainika katika siku za hivi karibuni kama kudorora kwa uchumi, ukosefu wa ajira na madai ya kupokea rushwa. Na ujumbe wa rais sasa ni kuwa wamepata adhabu yao. Hata hivyo, chama chake kingali kimegawanyika na kuna wasiwasi mwingi kuhusu ushawishi wake katika chama hicho. Na hatua itakayofuata za kuwachagua watakaosalia au kuondolewa katika baraza lake la mawaziri haitakuwa rahisi.
Taarifa yake Beryl Wambani. Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Dayo Yusuf.
Asante sana Salim. Mashabiki wa Manchester City kote duniani bado wanasherehekea ushindi wa kombe la ligi kuu ya England. Vijana wa Pep Guardiola ambao walishinda kombe hilo msimu uliopita pia kwa alama 100 walikutwa na kimuhemuhe mwanzoni mwa mechi waliporuhusu Brighton kutikisa wavu wao, lakini walijimakini na kuweza kushinda wakiwa na alama 98, alama moja mbele ya Liverpool. Na hivi kama unavyoona hapo ndivyo hali ilivyokuwa katika basi la timu hiyo walipokuwa wakirudi kutoka uwanja wa mechi kwenda zao nyumbani ya Etihad, ambako sherehe ziliendelea hadi usiku mwingi wa jana. Bila shaka hapo walijivinjari na wanastahili. Lakini maskini Liverpool ndio hao hapo mashabiki wao, japo hawakushinda walimaliza wa pili wakiwa na alama 97. Wamekuwa na msimu bomba sana wakiwa wamepoteza mechi moja pekee. Wachezaji wao wawili wameungana katika ushindi wa magoli mengi. Golden Boot, mlinda lango wao pia alijinyakulia tuzo ya Golden Glove. Licha ya juhudi zote hizo wamekuwa wa pili, lakini wamepongezwa sana na wengi kwa kazi nzuri. Tukizungumzia Golden Boots, wachezaji watatu wameshikana katika tuzo hiyo ya mfunga magoli mengi zaidi katika msimu huu ligi kuu ya England, na wote watatu wa Afrika wamefunga magoli 22 kila mmoja. Mo Salah kutoka Misri pia ndiye aliyeshinda tuzo hiyo msimu uliopita. Mwingine ni mchezaji mwenzake wa Liverpool, mshambuliaji kutoka Senegal Sadio Mane, na kisha mshambuliaji wa Arsenal anayetokea Gabon Pierre-Emerick Aubameyang. Mpira wa vikapu sasa, na bingwa Kawhi Leonard alichapa baza ya sekunde ya mwisho na kuipatia timu yake ya Toronto Raptors ushindi waliohitaji kufuzu fainali za NBA za shirikisho la Mashariki. Toronto Raptors wamewatoa nje Philadelphia 76ers katika kapu la mwisho lililoweza Fananishwa na filamu pale kama kuigiza. Na kumbuka huo ulikuwa ushindi wa nne wa vijana hao kutoka Canada kati ya mechi 7 wameshinda 4. Watakutana sasa na Milwaukee Bucks katika fainali hizo za Mashariki. Lakini kazi ipo shirikisho la Magharibi ambapo mabingwa watetezi Golden State Warriors wanakutana na Portland Trail. Hii ina maana itakuwa mara ya kwanza katika historia ya NBA kwa ndugu wawili unaowaona hapo kukumbana katika timu hasimu katika fainali za mashirikisho. Steph Curry wa Golden State Warriors dhidi ya Seth Curry wa Portland. Mama yao Sonia anasema kwamba atalazimika kurusha shilingi kuamua atashabikia timu gani. Hebu sasa tuangalie riadha ambapo hapo ukisikia shindano la kufa kupona wanamaanisha hii. Hebu tizama. Kijana mmoja huyo kutoka chuo nchini Marekani alijinyakulia ushindi kwa kujirusha katika mtindo wa Superman hapo, ikiwa ni katika mashindano ya mbio za mita 400. Kijana huyo Infinite Tucker alikuwa akishindana alivyomwona mwenzake kutoka timu moja wakiwa wanashindania nafasi hiyo, akaona hapa ni kufa dereva kufa abiria, tujibwage nje basi. Anasema kwamba alifika hapo kumaliza, akaona kama picha ya mamake iko pale mbele, akajaribu kumkumbatia, lakini sijui sasa. Hayo michezo.
Kufanya kwenye football unapewa kadi ya manjano hiyo. Inajulikana kama Olimpiki ya ulimwengu wa sanaa. Tamasha la Venice Biennale limefunguliwa mwishoni mwa juma. Sanaa tofauti za dunia husambazwa maeneo mbalimbali. Victoria Uwonkunda anatuarifu zaidi.
Venice Biennale ni tamasha lenye hamasa ya aina yake. Inavyozidi kupamba moto, mji hutikisika na visiwa hivi hubadilika na kuwa nyumba ya sanaa. Mwaka huu nchi 90 zimewakilishwa, kila moja na banda lake la taifa. Miongoni mwao nchi 8 kutoka Afrika, ikiwemo Ghana, na ndiyo mara yao ya kwanza. Kauli mbiu uhuru wa Ghana imebuniwa na Sir David Adjaye na kutiwa msukumo na nyumba za udongo za makabila ya Gurunsi kaskazini mwa nchi hiyo.
Udongo huu mzuri uliotoka barani Afrika tumeuleta hapa. Imebidi tusafirishe kwa meli kutoka Ghana mpaka Italia, ambapo kila mmoja alishangaa.
Na pembeni tu kidogo, Madagascar nao wapo, yakiwepo makaratasi 50,000 ya hariri yakisema nimeusahau usiku huu, ikivutia watazamaji kuhusu mahaba na kifo.
Here we are after
Nasi tumefika hatimaye baada ya kutohudhuria kwa miaka na tumefanya kazi kwa miezi 6. Kuja hapa ni hatua ya kihistoria.
It's an historical moment.
Nchi nyingine za Afrika kama vile Ivory Coast, Ushelisheli na Msumbiji nao pia wanaonyesha sanaa za kisasa kutoka nchi zao. Zimbabwe nao wakiwa na msanii mdogo zaidi katika tamasha hili wamehudhuria. Lakini licha ya dunia kuvutiwa na sanaa za Afrika, nchi nyingi za bara hilo zinashindwa kuhudhuria, mara nyingi kutokana na kukosa fedha. Misri na Afrika Kusini ndio nchi pekee mbili kutoka bara la Afrika zenye nafasi ya kudumu. Japo mara nyingi fursa hupatikana kwa wachache, kuwakilisha nchi yako kwenye tamasha la Venice Biennale ni muhimu sana katika ulimwengu wa sanaa. Na huenda mara hii hakuna wawakilishi wengi kutoka Afrika, lakini waliopo wameweza kufikisha bara la Afrika hapa. Victoria Uwonkunda, BBC, Venice.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Mimi naitwa Dayo, kwaheri.
Mimi naitwa Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.